Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, watu wengi wameshangaa, wengine wamefurahi, wengine wanajiuliza sana maswali. Hivi inakuwaje ametajwa rais alafu watu wasishangilie? Ametajwa DP, yani Deputy President, watu wasishangilie. Ametajwa governor, watu wamepiga nduru. Lakini also kubwa zaidi, alipotajwa former President Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa awamu ya nne ya Kenya, nduru zilizopigwa mtu wangu zimewashangaza watu wengi. Sasa mimi kawaida yangu always ni kukuletea story update na kile ambacho kinaendelea, sio kwamba nime create, lakini nakuletea kitu ambacho kinaonekana kwa public, everybody sees, so nobody, au sio? So mimi ninachokusogezea hapa, nataka utazame kwa macho yako uweze kutazama ni kwa nini unadhani kweli Uhuru ndiye kipenzi cha Wakenya? Ni unadhani kwa mfano, natolea mfano, ikatokea akasema nataka kurudi, jamani, watu watampokea kwa mikono miwili ama watu wengine watasema huyu jamaa ana tamaa sana? Mimi nataka umsikilize hapa Archbishop alichozungumza, alivyowatambulisha ama alivyowatambua viongozi na watu mbalimbali waliofika katika sherehe hiyo ya uapisho na kusimikwa kwa Bishop Peter. Mimi nataka usikilize hapa, alafu drop your comment.
President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, our Deputy President, Professor Kithure Kindiki, our dear Governor, Governor Cecily Mbarire, Your Graces, Your Lordships, our dear mother to Bishop Peter Kimani, our dear priests, religious men and women, our dear guests here present, including our fourth President Uhuru Kenyatta, leaders of government, including many cabinet ministers here present, many MPs here present, many county leaders present, our people of God, andũ a Embu twĩ wakwa rĩngĩ. Askofu tunayo ama hatunaye? Askofu tunaye ama hatunaye? Today, the Diocese of Embu receives the fourth bishop and shepherd. Tutulie tafadhali. Wakristo tutulie tafadhali. Wakristo tutulie tafadhali.
Baada ya kuyasikiliza hayo yote ambapo umemsikiliza, watu wote wameshtuka, watu wote wamestaajabika, watu wote wamesema oh, imagine this is. Lakini si kwa ubaya. Sometimes unajua kuna mtu anakuwa tu anapendwa, kuna mtu anafurahiwa, kuna mtu ako kwenye roho za watu, ako inside people's heart, yani watu wanamfurahia sana. So Uhuru Muigai Kenyatta, the former president, naye alikuwa mwalikwa pale, amealikwa, lakini pia ex deputy president Rigathi Gachagua alikuwa pale, naye pia alialikwa pale. So watu wanampenda sana Uhuru. Mimi sina mengi, sitaki kuongea mengi. Jina langu Jack Special, ulichokisikia ndicho hicho. Mwenye masikio ndiye aliyesikia na aliyeambiwa ni yule aliyesikia. Be simple, be social. Jina langu Jack Special, maneno ya kuambiwa ama akili za kuambiwa, changanya na za kwako.